Bila kufanya agano na Mungu wako ni changamoto. Fanya agano hata bila kujua mchungaji wako na agano vipi na Mungu wako, maana kila mmoja anaruhusiwa kuingia patakatifu palipoinuka, anacho kibali, maana Kristo alimaliza hiyo kazi, sio kwenye agano la kale, lakini kwenye agano jipya Mungu anaruhusu kuingia patakatifu pa patakatifu. Unaingiaje mbele za Mungu? Unajidhabihuje mbele za Mungu? Unaenda na nini mbele za Mungu? Kuomba kwako, unapoomba ili ufanikiwe, unaomba na nini? Unahitaji ujikomboe. Iko hali inayokutesa hasa hasa kwenye maisha ya uchumi. Watu wamefungwa, hawajua mlango wa kutokea, kwamba atatokea wapi, na haoni mlango, anaona mlango wa kutapeli, anaona mlango wa ujanja ujanja, kufanya ujanja ujanja, haoni mlango wowote, kwamba unaanza kujiuliza, mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine, kwa nini fulani anafanikiwa mimi sifanikiwi? Kwa nini huyu anafanikiwa, kwa nini mimi sifanikiwi? Kuna mahara ambapo wewe humsikilizi Mungu, husikilizi sauti ya Mungu inapokuambia, humsikilizi Mungu anapokueleza, anapokupa kanuni zake, humsikilizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano tu serikali yetu, kila kitu kikiangalia kinatokana kwenye Biblia. Kila jambo linalotokea linatokea kwenye nini? Kwenye Biblia. Ona sasa, Mama Samia ametangaza vijana kujikomoa kimaisha, yaani kuwawezesha, na fedha kweli zimetoka, ila kuvipata changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wengi wanahitaji wachibie njia za panya, ujanja ujanja. Hasa na serikali haihitaji ujanja ujanja, inahitaji maelezo yenye kina, inahitaji maelezo yaani maelezo ambayo yanayotosheleza. Wanaangalia wewe ni Mtanzania halali, wewe una NIDA. Kama hauna NIDA, hizi fedha mzee ni za Watanzania. Maana yake anahitaji ajihakikishia kwamba hawa watu ni Watanzania, huyu mtu ni kweli ni kijana ambaye ana umri wa miaka fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo unaanza process, watu wengi wameshindwa, process zinawashinda. Maana kidogo sasa nahitajika kwenda wilayani, nahitaji sasa, mbona sasa tutamaliza hela tu kila siku tunaenda tunachanga kwenda wilayani tena kufanyaje? Maana sasa inahitajika ufanye hivi na hivi. Wanakaa kimya, inapita hata miezi 2. Sasa mnaanza kujiuliza, hivi kweli hizo hela watu wanapata kweli? Sidhani. Huu ni uongo, ni uongo tu. Ila wengine mbona walipataga? Ah, wale wanajuana, wanafanya wanajuana wao, kuna ujanja ujanja wanaofanyaga wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi leo hii au Wakristo wengi wanahitaji wasitembee kwenye kanuni Mungu anazozitaka. Wanataka tu wao leo hii anahitaji alichokiomba afanikiwe leo, na hajapanda kitu chochote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu serikali ili kukopeshe lazima upande, maana yake hiyo ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watakwambia ufungue akaunti, halafu wanakuambia ufungue akaunti, wanakuambia uweke na fedha mle kwenye akaunti yenu. Maana yake wanaanza kuiona akaunti yako iko hai, inafanya kazi, ina hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukija kwenye mfumo wa kimungu tunashindwa kutembea na kwenye kanuni hiyo.